Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645.
Lakini kikubwa zaidi kwa wana ACT wengine wote popote walipo na wananchi wote wa Tanzania waelewe hizi siasa sio gomvi. Ifike nyakati watu waelewe kila mtu ana haki ya kujenga kile ambacho anaamini. Sisi tumetumia haki yetu kujenga kwa utaratibu, lakini tunalazimishwa kuletwa kwenye mambo ya majibizano. Lakini vita ya kupigana na mtu anayekufahamu ni vita ambayo inahitaji upigane kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu mtu huyo ameamua atoke afanye shughuli zake kwa ukimya, unamlazimisha kumvuta kwa ukamba, na sisi tutavutika, tunakuja. Kwa hiyo nikumbushe kidogo historia. Historia ya chama cha NCCR Mageuzi hasa kwenye hizi chaguzi. Tukianza na mwaka 1995. NCCR Mageuzi mwaka 1995 ilikuwa na wabunge 16 kuchaguliwa. Lakini tulikuwa na wabunge watatu wa viti maalum. Mwaka 2000 tulipata mbunge mmoja wa Kigoma Kusini anaitwa Kif Gulam Hussein. Lakini naye ubunge wake ulitenguliwa mwaka 2013, mwaka 2003 na Mahakama Kuu. Kwa hiyo sidhani kama tungekuwa sisi ni watu wa CCM kulikuwa kuna sababu ya sisi kutuvua, kutunyang'anyia ubunge wetu. Lakini mwaka 2010 nadhani 2010 hatukupata. Mwaka 2005 hatukupata. 2010 kwenda 2015 tulikuwa na wabunge wanne. Na mbunge tulimpata ni Kafulila Goma Kusini, tulimpata Machari Kasulu mjini, tulimpata Felix Mkosamali Muhambwe, lakini pia tulimpata Mama Buyogera Kasulu vijijini. Hii ni kuonyesha nini? Kwamba sisi katika mji wetu huu wa Kigoma ambayo Bwana Nondo anasema chama hakina nguvu, chama hakipo. Sisi NCCR tumewahi kuwa na wabunge wanne. ACT mpaka leo kwenye mkoa mzima wa Kigoma kati ya majimbo 8 wana mbunge mmoja tu. Kwa hiyo hizi nyakati kwa nini nimemuonyesha kuanzia 95 mpaka kumleta 2000 mpaka kumleta 2015. Mwaka 95 sisi tulikuwa tukiwa na wabunge 16 kuchaguliwa na watatu wa viti maalum. Mwaka 2000 tulikuwa na mbunge mmoja tu ambaye tulimpoteza 2003 na hatukuwa na mbunge. Mwaka 2010 tena tukajijenga upya na kupata wabunge wanne. Kwa hiyo kwenye fikra zake aelewe kwamba hivi ni vyama vya siasa na vyama vinapitia hatua nne. Chama kinazaliwa, chama kinakuwa, chama kinaweza kufa na chama kinaweza kuzaliwa upya. Kipindi tunachokipitia NCCR sasa ni kipindi cha kuzaliwa upya. Kwa hiyo kama wewe una fikra kwamba chama kikianguka hakiwezi kujifunza kutoka kwenye makosa yake na kujijenga upya, hiyo inaonyesha namna gani ulivyo mchanga kwenye siasa na hujui mambo mengi kuhusiana na siasa. Lakini hii historia ya sisi kuitwa CCMB, nataka nionyeshe historia ya CCMB kwenye hivi vyama ikoje, kwa sababu mimi nimebahatika kukutana nayo historia sehemu zote. Mwaka 2005 wakati Chadema inajiandaa na uchaguzi na kuanza harakati za uchaguzi, CUF iliwashutumu Chadema kwa maana ni CCMB. Na tukumbuke kipindi hiko CUF ilikuwa ni kambi rasmi ya upinzani bungeni. Lakini haikuwarudisha nyuma watu wa Chadema. Watu wa Chadema waliendelea na harakati za kuijenga Chadema yao mpaka ikakua na wakawa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Lakini haina maana hawakuitwa CCMB. Hawa wa Chadema waliitwa CCMB na CUF. Lakini ikajijenga, Chadema ikawa ni imara na ikawa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Wakafanya kazi zao 2005, wakafanya kazi zao 2010. 2014 ACT ilipozaliwa kwa ajili ya kuanza harakati ambazo Nondo alikuwa bado anasoma, hayupo kabisa kwenye siasa. Sisi tunapambana tukiwa tunaitwa CCMB. Tumeijenga ACT kwa maumivu makali ya kuitwa CCMB. Lakini hatukujali, tumepambana.
Pamoja na kwamba tuliambulia mbunge mmoja, lakini tumepitia maumivu hayo ya kuitwa CMB. Lakini leo huwezi ukamkuta mwanachama, narudia tena, huwezi ukamkuta mwanachama proper wa ACT, acha hawa ambao wamerukia rukia juzi kama wakina Abdu Nondo. Huwezi ukamkuta mwanachama proper wa ACT anaita NCCR CCMB kwa sababu anajua maumivu ambayo ACT iliyapitia. Ndio the same hayo maumivu yanayorudiwa na ACT. Na ni ajabu sana kumuona eti mtu proper kabisa ACT anaweza kuwaita NCCR CCMB, kwa sababu tunajua hivi ni vipropaganda vya kutaka kuua chama ambacho huwa kinaonekana ni tishio katika eneo lako. Kwa hiyo sisi tunaendelea na kazi, wala hiyo haiturudishi nyuma. Tunafanya majukumu yetu kama viongozi, tunakijenga chama chetu. Hawa wanaotuita sisi ni CMB, tunajua haya maneno yanakuja na yataisha. Wananchi wao watatujaji sisi kwa hoja zetu, sio kwa majina mnayotupa. Hizi ni propaganda za kijivu tu ambayo inakuja na kupotea na tuna uwezo wa kuifuta. Kwa hiyo tunaendelea nayo. Sisi tumeamua kuja kwa njia hii kupambana na kero za wananchi ambazo tunaamini kero hizo kupitia ACT hakuna future. Tunaamini kero hizo kupitia Chadema hakukuwa na focus. NCCR inaonekana ni ndogo, lakini sisi tunaamini tunaweza kuijenga na tukaenda nayo na tukajenga kitu proper ambacho mwisho wa siku tukapata nafasi ya kuwatumikia wananchi na tukafanya yale ambayo tunayaamini sisi katika uhalisia zaidi. Lakini pia ni mshauri huyu kijana Abdu Nondo kwamba sisi ni vijana na vijana tuna kesho nyingi. Hawa wazee wetu hawa wameshaishi jana za kutosha, wapo leo kwa ajili ya kuiandaa kesho yetu. Lakini hawa wazee wanaokuja kukubebesha ajenda ya mambo sio yafahamu, kuja kukurupukia viongozi wako, kukurupuka kwa mwenyekiti wetu James Mbatia, ni tabia ya hovyo na ni kitu ambacho kijana mwenye uelewa kabisa hapaswi kufanya hivyo, kwa sababu hizi ni siasa, huwezi jua kesho utakuwa wapi. Sasa wewe unabeba ajenda za viongozi, wanakutuma wewe na wewe unatumika kuropoka ili ukosane na watu, ni vitu vya hovyo, sababu sisi ni vijana, kuna leo kuna kesho. Lakini jambo lingine, awe makini sana hawa kina Zitto, hawa kina Maalim Seif, wasimtengenezee chuki kwa watu. Wao wameshatengeneza mambo yao, wao wameshatengeneza maisha yao. Yeye ni kijana, kuna watu wengi nyuma yake wanamwamini. Asimame kama Abdu Nondo, atumie akili yake, asitumikishwe kufanya ajenda za watu. Yani yeye atumike kama speaker kufikisha ajenda za watu. Usitengeneze chuki na watu kwa kupenda kulopoka lopoka. Lakini jambo lingine nimwambie, yeye ni mgeni kwenye siasa. Unapokuwa mgeni kwenye siasa, chukua muda wako mwingi kujifunza. Kuna mambo mengi sana kujifunza. Na unapotaka kujifunza usiwe msemaji sana, sikiliza sana. Vitu vingi bwana Abdu Nondo hajui. Na ndio maana hata tulipokuwa mimi nilipata wasaa wa kugombea mwenyekiti wa vijana taifa. Hana anachojua. Lakini sasa kwa sababu ni aina ya mwenyekiti aliyepatikana kwa kuletewa mwenyekiti wake kwenye sahani, kwa hiyo vitu vingi kwake vinakuja kama easy take. Na mshauri awe makini, asimame kama kijana imara, anao muda wa kujifunza, anao nafasi ya kutumikia nafasi yake kama mwenyekiti, na anaweza kuwa kijana bora zaidi endapo akaacha kutumika kama sahani la kubeba ajenda za viongozi. Lakini pia niwakumbushe watu wa ACT, hasa watu wa ACT jimbo la Kigoma mjini, wanapotoka. Sisi hapa NCCR ni wapinzani wa ACT. Chadema hapa Kigoma mjini ni wapinzani wa ACT. CCM hapa Kigoma mjini ni wapinzani wa ACT. ACT ndio wanaoongoza halmashauri. Hii manispaa ya Kigoma Ujiji iko chini ya ACT. Sisi tunaona mambo mengi ya hovyo ambayo yanafanyika na ACT. Kwa nini tusiseme? Tusiseme kwa sababu tunaogopa kuua upinzani? Basi tungeweza kujiunga na tungejiunga nao ili tusiseme. ACT walipewa nafasi ya kusimamia manispaa. Wamefanya mambo mengi ya hovyo, tumeona vitu vingi vya hovyo wamefanya kwa wafanya biashara, vilio vya mabajaji, tumeona mambo mbalimbali ambayo ni ya hovyo. Kwa nini tusiseme? Kwa sababu tunaamini makosa yao ambayo wamefanya ACT, makosa ambayo yalifanywa na Chadema 2010 kuja 2015, sisi NCCR tunaweza kuyasahihisha. Tunaweza kutengeneza njia bora ambayo ikasaidia mji wa Kigoma kupata watumishi, kupata viongozi ambao wakaenda kuwatumikia katika ubora. Lakini tukisema tuone aibu kuisema ACT kwa sababu ni upinzani mwenzetu, hatuna sababu ya kuwa chama kingine tukajiunge nao. Kwa hiyo tufanye siasa zetu kistaarabu, tusisemane semane, tusifinganyane, tunajuana. Leo tumesema machache.
Na tumesema kama tahadhari ili msiendelee. Kila mtu ajenge cha kwake. Hutasikia mimi kiongozi wa NCCR nikisema ACT. Na mimi ningependa wao wasituseme. Wao wafanye ya kwao, sisi tufanye ya kwetu. Watukosoe tulipokosea, na sisi tuwakosoe walipokosea. Lakini tusipeane vitu vya hovyo ili kuchafuana. Tunaweza kuchafuana zaidi kwa sababu huko ndani tulikuwepo na tumeshiriki, kwa hiyo hakuna tusichokijua. Kwa hiyo mimi nitoe tahadhari, lakini pia nitoe ombi. Kila mtu ajenge nyumba yake. Kila mtu ajenge ukuta wake. Wananchi watachagua ni nyumba ipi waende wakalale.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.